Vipi ni ajeni aje, karibu sana kwenye ENEWZ kupitia EastAfricaTV. Kama kawaida, kama kawaida yetu leo tumekuandalia mastori mapya sana kwao. Serengeti Premium Light kwa kutupa mashavu ya kutosha kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Hakikisha unapata Serengeti yako kwa shilingi 1500 tu za Kitanzania, right Tommy?
Chura chura, of course unakumbusha kwamba unywe kistaarabu na haiuzwi kwa yote mwenye umri chini ya miaka 18. Ni Serengeti Premium Light, light beer ya kwanza Tanzania yenye ladha. Of course kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV, story kubwa leo inamhusu Mo Music ambao yeye amemjibu Timbulo.
Nikimzungumzia Mo Music ni kijana ambaye nikitazama maisha yake nilikuwa natamani kumuona mbali zaidi kuliko alipo sasa hivi.
Wewe ulitaka unione wapi? Kwa sababu obviously kumbuka wewe ndio uliomba collaborations ya mimi kwenye nyimbo ya kwako na Baka the Prince.
Of course, hii ni issue ambayo tumekuwa tukiifuatilia kwenye ENEWZ, tutakufahamisha zaidi juu ya hiyo, lakini pia leo B-Ball Kings 2017 ilikuwa shule ya Makongo na ni kitu gani ambacho kili happen huko. Stay tuned for that story, zote hizo tunazo kwenye ENEWZ.
Sasa hivi ni time ya nini?
Ni time ya KKM yo kutoka katika mitandao.
Kutoka katika mitandao.
Of course kutoka katika mitandao representing leo kwenye ENEWZ ni kipindi cha Planet Bongo. Umeona bana, ambapo Said Fella anasema kwamba yeye hana tatizo na Ali Kiba.
Yeah.
Ni miongoni mwa story ambayo imetrend kinoma, right?
Yes, bwana yeye amesema kwamba Ali Kiba ni mtu wake wa dhahabu kabisa, nini mwana. Alafu ukiangalia kwamba amesema kwamba yeye ndo meneja wa kwanza ambaye aliwahi kuwa meneja wa wasanii, meneja wa kwanza kuwa meneja wa wasanii nchini Tanzania, right? So hawezi kuwa na tofauti tu yoyote ile na msanii yoyote kwamba, na hajawahi kusema kwamba eti hawezi kufanya kazi na msanii yoyote.
Okay, so hiyo ni moja ya stories ambazo ni kubwa na zimetrend kinoma. Of course kutoka Planet Bongo, East Africa Radio, salute hiyo tunawapa. Kwenye ENEWZ Shortback leo tuko na miongoni mwa waigizaji wakongwe wakubwa wanaokubalika dunia nzima. Of course tunamzungumzia The Mask of Zorro mwenyewe Antonio Banderas. Umeona bana, kwenye ENEWZ Shortback leo tunaenda in deep zaidi na kumfahamu zaidi Antonio Banderas.
I can do what you need, whatever you need. I am healthier than I look, stronger than I look, faster than I look, actually faster than anybody I know.
Shit, you were born in 1984.
Of course not, but I feel like I was born in 84.
Ni ENEWZ Short Back. Leo ni siku ya kuzaliwa kwa legendari wa filamu wa Kilatino tokea Hispania, Jose Antonio Dominguez Banderas aka Antonio Banderas. Alizaliwa Agasti 10 mwaka 1960. Ni mwigizaji na direkta wa filamu mwenye heshima kubwa duniani. Mwigizaji anayenukia vizuri zaidi duniani kuliko wengine wote, na ni moja kati ya watu wenye brandi kubwa zaidi za perfume. Utotoni, ndoto zake zilikuwa ni kuja kuwa mwanasoka mkubwa duniani, na alikuwa na kipaji cha ajabu cha kusakata soka, lakini akiwa na miaka 14 alivunjika mguu katika mechi moja, na hapo ndipo alipohamishia mahaba yake katika filamu. Mwaka 1993, Banderas alianza kung'aa katika soko la filamu la dunia kupitia filamu ya Philadelphia. Antonio Banderas ameshiriki katika filamu kubwa mbalimbali za Hollywood kama vile Assassins, Interview with the Vampire, Desperado, The Mask of Zorro, The Expendables number 3 na Spy Kids. Hii ni ENEWZ Short Back. Jamal, the point 5.
All I know what to do is killing people, and I do that very well. God damn it!
Alright, bado tunaendelea na ENEWZ kupitia EastAfricaTV. Mimi ni Suzy aka Suri Baby, kama kawaida niko na Mhenga na sasa hivi ni time ya Mastori ya Town. Bwana, leo tuko na Mo Music ndani ya ENEWZ kupitia EastAfricaTV. Jana tulikuwa na Timbulo ambaye alisema kwamba yeye anatamani kumwona Mo Music akiwa amefika mbali zaidi ya alipo sasa, lakini ni zaidi kama ilimtoa povu Mo Music, right?
Of course, kupitia ENEWZ ya EastAfricaTV unakumbuka tulikufahamisha pia kwamba walishawahi kuwa kwenye usimamizi mmoja wa kazi zao za muziki, lakini baadaye Mo Music alikuja kusepa.
Very true.
So this time baada ya kusikia hiyo kauli kutoka kwa Timbulo, Mo Music naye anaijibu pia.
Nikimzungumzia Mo Music ni kijana ambaye nikitazama maisha yake nilikuwa natamani kumuona mbali zaidi kuliko alipo sasa hivi.
Wewe ulitaka unione wapi? Kwa sababu obviously kumbuka wewe ndio uliomba collaborations ya mimi kwenye nyimbo ya kwako na Baka the Prince. Nikakugomea kwa sababu ya hizo mambo hizo hizo mbanga unazoleta mpaka sasa hivi hapa.
Wewe nikwambie, sehemu niliyopo ndio iliyokufanya wewe kuja kuniomba hata mimi collaborations. Ni bro ambaye nilikuwa na kurespect, lakini kwa hichi kitu umekosea. Na kuheshimu sana, lakini kikubwa kama ukijua nafasi niliyopo, hata tuseme kwamba tufanye show mbili za bure. Obviously mimi pale wewe pale. I don't know utajua nani yuko sehemu gani. Pamoja na nyimbo hizo zote tulizozitoa. Obviously sehemu niliyopo inanitosha na naenda mbele kuliko ambavyo unavyofikiria. Kukaa kimya kwangu kusikufanya ukajua labda maybe I'm good man and I'm living my own life bila kumtegemea mtu yoyote. Sio kama wewe man. That's it.
Nyimbo zote alizozitoa bado pia still akisimamishwa na wewe hawezi kusimama na wewe.
Never. Katika wasanii ambao mimi naweza kusema obviously kwamba performance, in term of performance, in terms ya kuimba, in term ya kila kitu, utalinganisha na watu wengine. Mimi siwezi kulinganishwa na Timbulo. That's all.
Okay?
Yep.
Timbulo ametoa kazi nyingi lakini hapa.
Ametoa kazi nyingi, lakini tizama ni kazi zinazofanana, ni melody ambazo zinafanana. Timbulo si mwimbaji. Mimi najua hichi kitu na ili ameniambia kwa sababu kanitibua. Kuniambia mimi nataka nifike sehemu gani natakiwa nifike. Kwa sababu tukianza kutoleana hizi vigisu kakosea, trust me. Ndio maana nakwambiaje in term katika performance, katika shows, katika nini, kwa sababu kama ningekuwa mimi nimetoa nyimbo hii moja tu, show ambazo ninazo kwenye mfululizo wangu saizi, hizo show, hizo na ngoma zake tatu, haitakiwa na shows kibao. Lakini mpaka leo sijaona, obviously naona ndo hizo nazungu, sijaona. Kwa hiyo obviously lazima uwe creativity, kuwa unatoa vitu. Sawa, unatoa nyimbo nzuri, moja nilipenda. Hizi zingine you have to think. Si kitu kizuri unachokifanya. Omba ushauri kwa nyimbo unayokuwa unazitoa. That's all.
Okay? Kwenye nyimbo nyingi hapo nataka nikupe changamoto kidogo. Huyu ndugu yetu Timbulo katoa nyimbo nyingi sana. Na huyu ndugu yetu Dogo Aslay pia naye hizi nyimbo zake.
Aslay ni big thinker. Ni mdogo lakini upeo wake ni mkubwa wa kufikiri. Tizama jinsi ambavyo anafanya, anatoa jiwe juu ya jiwe, lakini kila nyimbo ni jiwe. Ina utofauti wa idea, ina utofauti wa melody, ni fundi katika kutengeneza maneno ya mtaa. It's not quite the same. Ndio maana nakwambia hata Aslay huwezi kumlinganisha tena na Timbulo. Unakuwa unakosea. Katika kumrespect ni bro, lakini katika changamoto hizi naomba nani kidogo, kwa sababu hata wanavyosema nimefika wapi, link yangu Timbulo hawezi kuifika. Yeah. Sio ni vitu kaa hizo man. Timbulo umekosea kusema vile vitu. Yep. Dani.
We gonna da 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 da. Unasema?
Ah, hiyo hiyo iende.
Unasema?
Wewe unasemaje?
Tuongee na Timbulo baba.
Okay. Let's do it.
Tuma salamu kwa Timbulo.
Okay. Okay, kwanza napenda kusema kwamba ngoma yangu mpya inakuja, nafikiri inatoka this week, inaitwa Usiniache, imefanya na Baraka the Prince, amefanya Kevin Bosco pamoja na GQ. Ngoma ni kali, obviously it's a good song, na kuna collab I think ni saba ambazo zingine ni za nje na ndani, so mipango inafanyika and very soon tunaweza kudrop nyingi nyingi kama wanavyofanya wengine.
Yes bana, asante sana kwako ambao unaendelea kuifuatilia ENEWZ ya EastAfricaTV. Tuko na Coke, right?
Yes, tuko na Coca, tuko matiki wala hatushikiki, especially tukiwa na kinywaji cha Coca-Cola. So hakikisha na pia unapata Coca kwa baridi, then unaenjoy wewe pamoja na marafiki zako, alafu siku yenu inamalizikia kwa fresh. Dinner, lunch, breakfast, hakikisha unakuwa na Coke pembeni.
Yes, get yourself a cold Coca-Cola. Of course, ujisikie ule msisimuko hatari wa Coca-Cola.
Yeah.
Kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV, we talk about Sprite B-Ball Kings 2017.
Yeah.
Tulidondoka pande za Makongo. Na Makongo of course ni katika kuinspire, umeona bana, wanafunzi na kuwaonyesha kwamba wale wanafunzi ambao wanapenda mchezo au mpira wa kikapu Tanzania wana nafasi kubwa sana ya kubadilisha maisha yao kwenye mchezo huu.
Alright.
Tunarudisha heshima ya mpira wa kikapu kwenye mitaa Tanzania, kwenye mashule Tanzania, kwenye courts za basketball Tanzania.
Ya mpira wa kikapu.
Of course tumeenda Makongo, tumezungumza na wanafunzi, zimeenda zile timu mbili ambazo zinacheza kwenye zile game 5 za finali ya B-ball Kings 2017, right?
Yes, TMT pamoja na Mchenga.
Of course TMT pamoja na Mchenga, of course kwenye Bibo Kings 2017 finals walicheza game 5, game 5, game kubwa. Akishinda mtu mbili, akashinda mtu mbili, wanakutana kwenye ile ya tano, alafu tunajua nani amekalishwa, lakini akipigwa mtu tatu, tayari anaondoka moja kwa moja, na hiyo ndio inakuwa ni final.
Chezea.
But mwisho siku tulikuwa Makongo, tulikuwa na captains wa hizi timu mbili, walikuwa wanazungumza na wanafunzi, wanafunzi pia nao walikuwa wanatoa mitazamo yao juu ya mpira wa kikapu, walikuwa wanataja favorite team zao ambazo wanazipenda labda nje ya Bongo.
Yeah. All right.
Umeona bana, issue zingine kama hizo.
Okay.
Escobar Bima Tony pia naye alikuwepo of course kwenye hii issue TY.
Yeah, T-Boy 360.
Umeona bana, so it was a great day, we had fun, na unaweza ukatazama issue zote ambazo zilitokea Makongo.
Wakati tunafanya michezo lazima ujaribu kubalance, yani umanage time ya mazoezi na time ya practice. Usiji overwork kwenye mazoezi, utashindwa baadaye kupata muda wa kufanya revision. Vile vile usije ukapenda sana michezo ukasahau elimu. Mifano rahisi ambayo mifano iko hai, timu Mchenga kuna wachezaji ambao wamepata scholarship, wanasoma hapa hapa, walimaliza form 4, form 6, wanasoma hapa hapa. Chuo kikuu, I mean chuo IFM, kuna mmoja wetu alipata scholarship ambaye anachezea Savio team, alipata scholarship, sasa hivi anasoma IFM pale. Full scholarship alipata. Kwa hiyo unaona jinsi gani hivi vitu vinaenda wakati mmoja vyote, lakini ni wewe jinsi gani unatakiwa uweze kumanage. Tuna mchezaji vile vile anaitwa Balongo, leo amepata dharura kidogo hajafika. Ni mchezaji Mtanzania wa kwanza. Watu wengi wanamjua Hashim Thabiti, sio Hashim. Ni mchezaji Mtanzania wa kwanza kupata scholarship Marekani.
Of course, ni time ya cheche muda huu kwenye TV yako. It's your favorite segment and it's everybody's favorite segment.
Yeah, yo, yeah. Na leo bwana, hatuko na topic moja ambayo inasema kwamba je, ni sahihi kwa msanii
Kumponda, kumdiss, unaona bana, kumdisrespect, kumchana, hata kumtukana mpenzi wake baada ya kuachana. Of course, mkiwa pamoja mnapendana.
mna show love malavidavi mapicha mapicha kwenye Instagram na nini, lakini baada ya kuachana, oh, mara vibamia nini, ehe,
Hasa baada ya kuachana ndo ile Nua alikuwa ananiomba sana pesa. Oh, Nua alikuwa aingizie. Nua alikuwa anataka nimvalishe.
oh,
Oh, Shilole alikuwa anataka nilipie kitu fulani. Na issue zingine kama hizo.
mara yule alikuwa na kibamia, mara hivi. Unajua maneno mengi sana, alafu sijui kwa nini wanawake siku hizi ndio tumekuwa too much.
Yes, but mwisho wa siku hii ina affect wasanii na kazi zao na umaarufu wao, na of course ina send a bad message kwa jamii. So tumeingia mtaani na tumezungumza na raia ambao wanapenda kazi zenu, wanaofuatilia wale watu maarufu Bongo.
Yeah.
Wamefunguka hivi kwenye cheche leo.
Kwa binafsi yangu mimi naona sio sahihi, kwa sababu wao kama wasanii ni kioo cha jamii. Kwa hiyo kama wao wasanii kioo cha jamii, hawapaswi kutoa vitu vyake ambavyo ni vya siri kuviweka hadharani kila mtu akaviona.
Mimi kama shabiki sioni kama ni sahihi kwa sababu inavuruga utamaduni wa Kiafrika na hasa kwa sisi wa Tanzania.
Kwa sababu kuna mwingine mapenzi yao yanaweza kudumu kwa one week. Umeona? Anaonyesha ni anavyoanza tu anaanza kuonyesha mara sijui wako bichi, mara sijui wako kwenye gari, mara sijui wako wapi. Mimi naona kama sio sahihi kwa sababu hayo mapenzi hawajajua kama ni endelevu.
Sio sahihi. Na wanavyofikia kuachana, wanaanza kutuonyesha kwenye mitandao, wanarusha hivi na hivi, kila mtu anaongea lake, na pia sio sahihi.
Yaani vurugu mechi, mimi naona kama ni vurugu mechi afu hamna heshima.
Kuna vile vitu ambavyo vya siri walivifanya wao, sisi hatupaswi kufanyeje? Kuvijua wala kuvifahamu. Ni kitu chake yeye private ambacho ni binafsi yake.
Kwa sababu wao ni vioo, ni kioo cha jamii. Yaani watu wengi wanaangalia kwenye mitandao, hasa kila mtu anajua huyu anaishi vipi, wanaonyesha maisha yao ya mapenzi ambayo sio sahihi.
Wakianza tu kuachana, utaona msanii kabla sisi hatujajua ameachana, labda ameachana labda leo, Wakakaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Umeona? Ndo anamuonyesha mwanamke wake kwanza. Tunaanza kuona mwanamke wake mwingine. Utakuta labda yule mwanamke ni rafiki ambaye wa mwanamke wake ambaye ameachana naye. Umeona? Anaanza kumkejeli, kutoa makashfa manini. Mimi naona kama vile wameamua kuachana, basi waachane, na wewe usikimbilie kujionyesha tu kuwa nimepata mwanamke mwingine au nimepata mwanaume mwingine. Umeona?
Kama unaona wewe ni msanii umepata mpenzi wako, basi kuwa naye tu mwenyewe siri yako, na hata ukiachana naye kuwa naye tu kimya kimya.
Bana, asante sana kwako ambao umeitazama E News ya EastAfricaTV. We give a shout out kwa Serengeti Premium Light, light beer ya kwanza Tanzania yenye ladha na unaipata kwa shilingi 1500 tu. So kama vipi, endelea kuenjoy Serengeti Premium Light wewe na washikaji zako, enjoy your baby mama tu, na kumbusha kwamba unywe kistaarabu na haiuzi kwa yote mwenye umri chini ya miaka 18.
Yes, pia shout sana kwao Coca-Cola, hatukamatiki wala hatushikiki, especially ukiwa na kinywaji cha Coca-Cola. Bwana, design kama siku ndo tunaimalizia hivi sasa, right? So hakikisha ukiwa unakula jina, kuna Coca-Cola pembeni kwa bei rahisi kabisa, inapatikana madukani kote.
Yes. Of course, endelea kutuma zile picha zako za Hala 5 na video pia unafanya hivi Hala 5, we give you a shout out, tunakuonyesha kwenye TV and that's how we roll. And at the same time endelea kuifuatilia E-News kupitia EastAfricaTV au endelea kuifuatilia EastAfricaTV kupitia E-News.
Kupitia E News.
No, endelea kuifuatilia E-News kupitia EastAfricaTV.
Yeah. Alright, ni aje ni time ya Hello 5 kupitia EastAfricaTV. Mimi ni Suzy aka Suri Baby bwana. Ni time ya Hello 5 au vipi? Au hapa ameweza kwa kusema hello, anaitwa Samer kutoka Mbagala, anampa hai baba yake na mama yake wakiwa pande za Mbagala. Huyu mwingine anasema hai, anaitwa Upendo kutoka Songea, anawapa Hello 5 wazazi wake, friends zake na Wireless Group. Amemalizia kwa kusema shukrani sana. Au mwingine bwana hajasema anaitwa nani, lakini amesema pamoja sana na anaangalia E News EastAfricaTV. Pia shout sana kwa wale ambao wamenitumia picha zako za Hello 5 kupitia namba ambayo unaiona hapo kwenye kidao chako. Mimi naitwa Suzy, bye bye.
E-News inadhaminiwa.